Mtazamaji wa Showtime Updates, karibu tena kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates. Kama kawa, tunakuletea updates zote kila mara ama kila tu zinapokuwa zinatufikia hapa kwenye Showtime Updates, sisi tunakudondoshea hapa. Kama wewe ni mtazamaji mpya au kama of course umekuwa ukicheck na story zetu na nini, lakini kwa bahati mbaya bado huja subscribe, hebu make sure basi una subscribe sasa hivi kwenye YouTube channel hii, au sio bana? Ukishamaliza kusubscribe, of course subscribe inapatikana kwenye hilo neno linapatikana chini kidogo ya video, utaona kuna neno lina herufi kubwa zote na limeandikwa kwa rangi nyekundu, so make sure unabonyeza hilo neno kacha subscribe. Then baada ya hapo basi hakikisha unabonyeza alama kengele ambayo inatokea hapo baada ya wewe kusubscribe. Sawa, ukishamaliza hapo unakuwa umetisha kinoma noma, kwa sababu unakuwa uko karibu zaidi na sisi, na hiyo inakufanya kupata notification ama kupata kiashiria kwenye simu yako ama kwenye laptop yako kila tu mara tunapokuwa tunapandisha story hapa kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates. Lakini pia usisahau kulike, usisahau pia kushare na ndugu jamaa na marafiki kivyovyote vile ambavyo wewe unaona inafaa. Sawa. Leo ni Jumamosi tarehe 4 na tunajua kitu gani hasa ambacho kinaendelea pale Dar es Salaam, hasa katika wilaya ya Temeke kwenye uwanja wa Taifa, si ndio wanapaita kwa Mkapa. Yes, ile dabi ambayo inasimamishaga nchi za Afrika Mashariki na Kati inapigwa leo katika msimu huu wa ligi. Hii ni game yao ya kwanza eh?
Yeah, msimu huu ya kwanza.
Yes, hii ni game ya kwanza katika msimu huu wa ligi. Yes, ni kati ya Dar es Salaam Young Africans pamoja na Simba Sports Club. Kama kawa, Dar es Salaam Young Africans ilianzishwa mwaka 1935 na Simba ilianzishwa mwaka 1936. Tangu kipindi hicho kumekuwa kuna upinzani wa jadi, kuna upinzani wa hali ya juu kati ya Simba pamoja na Yanga. Kwa dabi inapigwa pale. Sasa mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kukudondoshea vikosi ambavyo tayari viko katika mitandao na tayari mitandao imeshachafuka. Tukianza na Simba, langoni atakuwepo Aishi Manula, Shomari Kapombe, namba 2, namba 3 ni Mohamed Hussein na of course kutakuwa pia kuna Tyrone Santos, center half ni Pascal Wawa, alafu pia kuna Jonas Mkude katika viungo, Deo Kanda, Mzamiru Yasin, maforward ni Meddie Kagere, Clatous Chama pamoja na Francis Kahata. Na katika substitution pale namuona Beno Kakolanya, yupo Gadiel Michael, yupo Kennedy Juma pamoja na Erasto Nyoni. Yes, lakini pia hatuwezi kuwasahau Hassan Dilunga, John Bocco, Adebayo pamoja na Ibrahim Ajib. Sasa hiki ni kikosi cha Simba leo ambacho kitaanza. Yes, ni first 11 ya Simba leo dhidi ya Yanga. Ni game muhimu kwao, of course wakiwa wanaongoza ligi hii na Yanga wakiwa katika nafasi ya 5. Na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, watoto wa Jangwani pale katika langoni pale atasimama Faruk Shikalo, lakini pia back namba 2 atakuwa ni Juma Abdul, kuna Ediun Ahmed na namba 3 huyo, namba 4 ni Kevin Yondani na center half ni Ali Mtoni, na viungo ni Abdulaziz Makame, lakini pia kuna Mohamed Isa Banka, Mapinduzi Balama na maforward kuna Ditram Nchimbi, Papi Shishimbi, okay, pamoja na Haruna Niyonzima. Okay, sawa. Na akiba naona kuna wachezaji wa akiba hapa. Kuna Ikipe, kuna Kaseke, kuna Faisal, kuna Andrew Vincent, of course kuna Anko Ngasa, pamoja na okay, jina kama silioni vizuri. Okay, fine. Sawa. Hivi ni vikosi jamani. Kwa hiyo macho na masikio ya Watanzania yote wote sasa hivi yako pale kwa Mkapa. Game itaanza kuchezwa mida fulani ya saa 11 kamili za jioni. Kwa hiyo tusubiri tuone nani ataibuka na ushindi. Of course Simba wanahitaji pointi 3 na Yanga pia wanahitaji pointi 3. Weka maoni yako hapo kuhusiana na vikosi hivi. Acha komenti yako hapo na una mtazamo gani kuhusiana na kikosi cha Simba pamoja na kikosi cha Yanga. Wewe kama ni Simba niambie, lakini pia wewe kama ni Yanga pia niambie kwenye comment hapo chini. Usisahau pia ku like, kushare pamoja na ku comment. Lakini kama bado huja subscribe, hakikisha una subscribe na kubonyeza alama kengele kwa ajili ya kuwa karibu zaidi na sisi hapa Showtime Updates.